Mwezi Juni mwaka 2024, siku ambayo mtazamaji, tunazidi kuangazia msururu wa matukio ambayo yalitokea hapo jana katika maandamano ya kupinga mswada wa fedha mwaka 2024. Mtazamaji, mengi yaliweza kujitokeza na kukakuwa na uharibifu wa hapa na pale hapa jijini Nairobi na hata katika maeneo tofauti ya humu nchini. Na kwa sasa nataka tuungane na wanahabari wetu ambao wanapiga darubini ili kuangazia ni yapi ambayo yanatokea. Atakuwa naye Brian Mushiri akiwa Githurai hapa jijini Nairobi, Kevin Mutai akitujuza mengi tu ambayo yanajiri katika kaunti ya Mombasa na hata vile vile pia Lois Wangoi akiwa kule Eldoret. Na moja kwa moja mtazamaji, sasa ni ruhusu tuweze kuungana na Brian Mushiri ambaye amekita kambi eneo la Githurai. Brian, taswira iko vipi kufikia sasa eneo hilo la Githurai?
Shukran sana dada yangu Kichuna Frida, moja kwa moja kama ulivyosema kutoka eneo la Githurai 45, Githurai 45 kama wanavyoijua hapa. Jana jioni ilionekana kwamba palikuwa pamechacha moto, walikuwa wanapiga na risasi hapa, vijana walikuwa wamejawa hamaki, kuna wale ambao walikuwa wamewasha mioto mbalimbali katikati mwa barabara la Thika Road ambayo tunaijua. Lakini sasa asubuhi hii tumekita kambi hapa Githurai kuweza sasa kujua maswala ama jambo ambalo lilikuwa limetokea ama yale ambayo yalikuwa yanafanyika hapo jana jioni kutokana na zile kanda za video ambazo tuliziona kutoka eneo hili. Lile ambalo limeweza kuling'amua kwanza ni kwamba baadhi ya wale ambao walikuwa wanaandamana hapa Githurai ni kutokana na shamba hili lile ambalo linajulikana katikati mwa barabara hii ni la kuchezea, lakini raia hapa wanasema kwamba wako na shida kwa sababu shamba hii kama unavyoiona sasa nyuma yangu ni kwamba ujenzi wa aina yake umeanza. Wanajua kwamba vijana hawa wamekuwa wakichezea mpira, wamekuwa wakiendeleza tu shughuli zao za kujifurahisha katika uwanja huu, lakini wanasema sasa uwanja wenyewe ulikuwa umezungukwa na mabati mithili ya eneo ambalo sasa mjengo unaanza. Alafu ukiangalia upande huu mwingine kulikuwa na gari ambalo lilichomeka na sasa vijana tu wanazidi kujisaidia, tuseme ni kujisaidia kwa gari ambalo lilichomeka, na ni yale tu ambayo yalitokea kwa sababu ya vijana kujawa na hamaki hapa katika eneo la Githurai. Lakini dakika moja tu ningependa tu kuzungumza tu na kijana mmoja hapa ambaye kasa, kwa heshima kubwa kijana ambaye nitapata kuzungumza naye dakika chache sasa ni wa kutoka hapa, na tutazidi kuzungumza naye kutokana na swali ambalo lilitokea hapa Githurai hapo jana. Frida.
Mushiri, kabla sijakuachilia kwenda kwake Lois Wangoi, labda unaweza tujuza tu hali ya uchukuzi iko vipi haswa katika hiyo barabara ya Thika?
Kufikia sasa hali ya uchukuzi inaendelea tu vizuri, ni kama kawaida, ingawaje kumenyamaza, hakuna vurugu ilivyo ambayo tuliangazia ama tuliiona hapo jana. Ikumbukwe kwamba vijana walianza kutembea kutoka eneo hili la Githurai kufika kule katikati mwa jiji la Nairobi, na tuliweza kuangazia barabara kuu ya Thika ambayo ilikuwa imefungwa na vijana hao, lakini kwa sasa shughuli ya uchukuzi inaendelea kama tunavyotarajia. Ni hali ambayo tunaijua kwa siku nyingi hapa Githurai. Mabasi ambayo yako pale katika eneo la uchukuzi yanaendelea kufanya kazi kama kawaida. Ni yale tu ule uoga ama kunyamaza na kunong'onezana kwa chini ambayo ama mazungumzo hayo ambayo yanaendelea kwa sasa. Frida.
Naam, asante sana Brian Mushiri ukiwa eneo la Githurai. Salia papo hapo, tutakuwa tunakuja kwako kwa muda usio mrefu tujuze mengi zaidi. Kwa sasa mtazamaji, tuvuke moja kwa moja hadi Eldoret aliko mwanahabari wetu Lois Wangoi. Lois, natumai kwamba unanipata vyema kabisa. Jana tulishuhudia na kuona mamia waandamanaji wakijitokeza katika eneo hilo na hata makundi kinzani pia aliweza kujitokeza. Kufikia sasa ni lipi ambalo hatulijui?
Ananipea?
Lois Wangoi, sijui kama unanipata vyema.
Asante sana. Ni siku ya pili baada ya maandamano ambayo yaliandaliwa katika sehemu nyingi nchini, maandamano ambayo yalikuwa yanapinga mswada wa fedha wa mwaka 2024. Na mtazamaji wangu, hapa Eldoret maandamano hayo yalionekana kuwa na kasi kubwa, na bila shaka ulipata baadhi ya picha kutoka hapo jana. Sasa hii ni siku ya pili ndo tunapiga darubini na tathmini ya yaliyojiri, na kama unavyoona huu ni uharibifu wa mali ambao uliweza kufanyika mjini Eldoret. Eneo hili ambapo tuko ni katikati mwa mji wa Eldoret, ni mita chache tu kutoka ofisi za usimamizi wa kaunti ya Uasin Gishu. Hapa waandamanaji walionekana kuweza kushiriki maswala ya kuchoma magari, ikiwa pengine ni njia yao kuonyesha maswala yao. Haijadhihirika bado ni kina nani haswa waliweza kufanya uharibifu huu, lakini magari haya, mtazamaji wangu, yaliweza kuteketezwa moto hapo jana, na kama unavyoona magari yenyewe yameteketezwa moto kiasi kwamba hayawezi kurekebishika. Wanasema beyond repair. Hivyo basi wale ambao magari haya ni yao itawalazimu, mtazamaji wangu, kukadiria hasara kubwa. Hayo ni magari matatu, lakini tukisonga mbele tunashuhudia kuna magari mengine mawili pembeni ambayo vile vile yaliweza kuteketezwa moto. Maandamano mjini Eldoret hapo jana mida ya asubuhi hayakuonekana kuwa na kasi kubwa, lakini ilipofika mwendo wa saa 5 kamili hivi basi maandamano yalianza. Tulipoelekea muda wa saa 7 kamili ndo ikawa rasmi kwamba Eldoret ilikuwa miongoni mwa maeneo ambayo yaliandaa maandamano makubwa kabisa, ikizingatiwa umati wa watu uliojitokeza katika maandamano hayo. Mwendo wa saa 8 vurumai ilianza kuzuka hapa Eldoret pale waandamanaji walipoweza kukaribiana ama kubishana na maafisa wa usalama hapa mjini Eldoret. Baada ya hapo, mtazamaji wangu, tuliweza kushuhudia kwamba maafisa wa usalama hawakuwa wengi ikilinganishwa na waandamanaji ambao walikuwa wamejitokeza katika sehemu mbalimbali mjini Eldoret. Na pale maafisa wa usalama walipojaribu kutumia vilipua machozi kuweza kusambaratisha ama kusitisha maandamano hayo, basi waandamanaji nao pia wakaongeza jitihada na nguvu zao. Awali tulikuwa tumeshuhudia vikundi kama vinne vitano hivi katika pembe tofauti za mji wa Eldoret, lakini vikundi hivyo mwendo wa saa 8 saa 9 kamili viliweza kuungama na kikawa kikundi kimoja kilichokuwa na waandamanaji wengi kabisa. Baada ya hapo mambo hayakuwa mabaya sana, mtazamaji wangu. Tulikuwa tunashuhudia vijana wakiweza kuandamana wakisema wanapinga mswada huo wa fedha, wakipinga wabunge wao ambao walikuwa tayari bungeni wakijiandaa kupitisha mswada huo na ambao walipitisha, vile vile wakipinga utendakazi ama uongozi wa William Ruto kuhusiana na mswada huu wa fedha, wakisema amesahau maagano walioweka naye pindi alipokuwa akiwarai wenyeji kumpa kura ambazo walimpa kwa wingi. Mtazamaji wangu, pindi tu pale bungeni walipopitisha mswada huo wa fedha 24, hapo ndipo ghadhabu za waandamanaji zilionekana, na hapo sasa ndio tukaanza kuona mambo kama haya. Sasa hii ni maktaba ya kitaifa Uasin Gishu. Unaona uharibifu mkubwa ambao ulitokea hapa jana, ishara kwamba kulikuwa pengine na kutumika kwa mawe, kulikuwa na maafisa wa usalama ambao pia walikuwa wengi hapa, lakini waandamanaji walionekana vile vile kuwa na nguvu nyingi tu. Mtazamaji wangu, baada ya hapo, baada ya kuondoka katika sehemu hii ambapo magari yalichomwa na maabara ya Uasin Gishu ya kitaifa ambayo yalichomwa, waandamanaji pia waliweza kufika katika sehemu ambayo wanapiga hatua polepole tu tufike, ni Magistrate Courts ya hapa mjini Eldoret, ambapo vile vile waliwasha moto. Tutajaribu kupatia picha hizo, pengine tutapata sehemu ya juu ya jumba hilo ambalo liliweza kuteketezwa. Hatujapata, lakini kuna jumba moja hapa linaaminiwa kuwa ni kampuni ya kibinafsi ya uuzaji wa bima, na hapo tunaona uharibifu ambao uliweza kufanyika hapa mjini Eldoret. Wakati huo wote maafisa wa usalama sasa walikuwa wameongezeka kwa idadi, na ni kwamba walikuwa wametoka maafisa wengine ambao wapo sehemu za ndani za kaunti ya Uasin Gishu walifika hapa mjini Eldoret ili kuweza kupambana na hali ambayo sasa ilikuwa si hali, mtazamaji wangu. Hayo ni baadhi ya uharibifu wa jumba hilo ambalo linasemekana ni afisi ya kampuni moja ya uuzaji bima hapa mjini Eldoret. Mtazamaji wangu, baada ya hapa tuliona baadhi ya waandamanaji wakielekea maeneo ya Annex. Sasa pale Annex kuna sehemu moja ya burudani ama club moja ukipenda inayoitwa Timber XO.
Ambayo vile vile iliweza kuonekana ikitendewa uharibifu mkubwa na waandamanaji waliofika pale. Walitoa ghadhabu zao kwa kufika pale Timba XO na kutoa baadhi ya vinywaji mle ndani. Waliweza kuingia ndani na kufanya uharibifu mkubwa. Klabu hiyo ya Timba XO, mtazamaji wangu, inasemekana kumilikiwa na mbunge Oscar Sudi, mbunge wa Kapseret. Tutakuwa tunafika hapo mida ya baadaye tuweze kujua lipi lilitokea. Na kando na klabu cha Timba XO kuna klabu ingine inaitwa Banias. Vile vile kulikuwa na uharibifu mkubwa, mtazamaji wangu, na pia tutakuwa tunafika pale. Sasa hapa ni maabara. Ukiangalia Frida ama mtazamaji wangu, unaweza kuona, sitaki kuguza manake maafisa wa ujasusi tayari washafika, wanafanya upelelezi. Ukiangalia kilichojiri hapa, lakini kama tunaweza kusoma hapa, naona RNR, National Library Services. Inaonekana kama ni stakabadhi ambazo zilikuwa zimeweka kwenye faili hivi. Hizi ndizo zimesalia. Stakabadhi zingine, mtazamaji wangu, zinaendelea kuteketezwa. Hali ya shwari imesharejea hapa katika kaunti ya Uasin Gishu, lakini Wakenya wengi wamejitokeza ama wenyeji wengi wamejitokeza kuweza kushuhudia ama kuzuru maeneo ambayo yalikuwa na uharibifu mkubwa, kuweza kutathmini ni yapi yaliyotendeka. Na nyuma yangu maafisa wa ujasusi tayari washafika pamoja na wale wa usalama ili kuanza uchunguzi rasmi kujua ni yapi yalitendeka, nani alitenda haya, na je, tukisonga mbele mambo yatakuwa vipi, mtazamaji wangu. Kwa sasa ni kwamba bunge limeweza kupitisha mswada wa fedha wa mwaka 2024 na sasa mswada huo uko mbele ya rais. Je, atatia sahihi ama hatatia sahihi? Tutaendelea kuungoja hilo huku tukiwaletea mengi tu yaliyojiri hapa mjini Eldoret. Kwako Frida.
Nam, asante sana Lois Ongoi akitujuza mengi tu kuhusiana na yale madhara ambayo yalitokea kutokana na maandamano ya hapo jana katika kaunti hiyo ya Uasin Gishu. Tuungana naye baadaye akielekea katika eneo hilo la burudani la mbunge Oscar Sudi, ambaye pia inasemekana ni eneo ambao liliweza kupatikana tu na si majeraha kunradhi, lakini pia liliweza kuharibiwa na kuvamiwa hapo jana. Mtazamaji, tuliweza kushuhudia waandamanaji baadhi yao wakitoka pale na vileo na hata kuharibu baadhi ya sehemu tu katika jengo lile, na vile vile pia Lois Ongoi amegusia kwamba mahakama ya Eldoret vile vile iliweza kuchomwa katika upande mmoja, na pia hata kampuni ya kibinafsi ikaweza kuharibiwa. Na mtazamaji, hiyo ndio taswira kamili ambayo tumeweza kuipata kutoka Uasin Gishu. Sasa teremke tu kidogo tumpate mwanahabari wetu Ruth Samuel ambaye amekita kambi Nakuru akitujuza mengi tu, na nafahamishwa hivi sasa anazungumza na viongozi wa dini. Ruth Samuel, kazi kwako.
Naam, Frida, asubuhi ya leo baraza la maaskofu mjini Nakuru wameweza kutoa ripoti yao wakikandamiza baadhi ya matukio yaliyoweza kushuhudiwa jana, ikiwemo maafisa wa askari ama maafisa wa polisi kutumia nguvu baadhi ya waandamanaji waliokuwa wanatekeleza tu haki yao kuelekea pale barabarani kupinga tu yale mambo ambayo hawajafurahia katika serikali. Lakini bila kuzungumza mengi, na nitaungana na wao waweze kutueleza kwa kina yale mambo ambayo walikuwa wanazungumza na sisi hapo awali. Utaanza kwa majina na utueleze mmeweza kusema vipi kutokana na matukio ambayo tulishuhudia hapo jana.
Kwanza naitwa Bishop Charles Marita, mimi ndio mwenyekiti wa baraza hili la maaskofu hapa mjini Nakuru na kaunti yetu ya Nakuru. Ningependa tu kusema kwa urahisi na kwa wepesi, kuna mambo katika imani yetu hatutarajii, lakini ikifanyika kama wananchi na pia kama watu wa Mungu tunahusika, na ndio sababu tunasema kwamba hatukutarajia jana itakuwa hivyo. Tulikuwa nafikiria kwamba ni maandamano kama ya kawaida na vile iliendelea wakati wa kwanza. Na sasa wakati tuliona kwamba mambo imechafuka, imeharibika, tuliuliza ni roho gani imeingia katika nchi yetu, kwa sababu hiyo sio roho tunaombea. Tunaombea roho ya umoja, ya upendo, ya kuunganika pamoja na kujenga. So kile kilifanyika jana kwa maskari, kwa vijana na wale watu waliokufa, si kwanza kabisa tunatoa pole, maana hatuamini kumwaga damu ya mtu, hatuamini kabisa. Maisha ya mtu ni Mungu anayo. Haturuhusiwi kuchukua maisha ya mtu hata kana kwamba amekosa. Ana nafasi ya kutubu ama kujigeuza, ama una nafasi ya kumzungumzia aone makosa yake. Kwa hivyo kile kilifanyika jana, sisi maaskofu hapa Nakuru hatukufurahia upande wote.
Hatusemi upande moja, upande wote, upande wa wale wanaandamana na upande wa askari na serikali. Hatukufurahia, maana mimi naamini kabisa na tunaamini tunatakikana kulindana na kuchungana na kulinda nchi yetu, na kama kuna kitu kinafanyika, tunaamini kwamba masikilizano ama kujadiliana ama kuongea ndiye nasaidia, lakini kupigana, kuuana na kufanya mambo yale tuliona jana, kama askofu sisi hatufurahi, na tunaomba kwamba kuelekea mbele viongozi wetu, rais wetu, wananchi na wabunge wote na makanisa kwa ujumla, tujifunze kubeba nchi yetu, sio kujibeba, kwa sababu hatuko hapa milele. Kila mmoja wetu amepatiwa nafasi ya kufanya majukumu yake na tutatoa hesabu kila mmoja mbele za Mungu. Lakini kwa sasa nchi hii ni yetu, na kile kilifanyika hatukiungi mkono, na pia tunasikitika kwamba damu ya mwanadamu ikimwagika, nchi haiwezi kubarikiwa. Nchi haiwezi kubarikiwa na damu imemwagika. Hiyo sikudanganyi na siwaogopi. Damu ya Akan ya Abel ilipomwagika, hata Mungu hakukubali. Hala kwamba mtu amekosa, msaidie arudi kwa laini. Na ndio sababu tunasema tafadhali, viongozi wetu, mko hapo mtusaidie, mko hapo mkuze nchi, mko hapo muunganishe watu, mko hapo muone uchumi imeendelea kwa njia zote na amani idumishwe. Kwa hivyo kama maaskofu hatukufurahia.
Tumeangalia hapo awali ulipozungumza ulieleza kwamba jambo hili la Wakenya kuja barabarani na kuandamana imekuwa ni jambo ambalo imekuwa ikisokota kwa muda, imekuwa ikipikika, na jana tulivyoona maelfu ya watu wakijitokeza iliashiria kuna jambo. Unaweza kusema vipi kuhusiana na hayo? Na pia jana tuliona rais aliweza kutoa ripoti akisema ya kwamba maafisa wa KDF wanastahili kuja barabarani ama kuingia mijini kusaidia maafisa wa polisi. Utaanza kwa majina.
Naitwa Bishop Abraham Gitu, mimi ni coordinator wa hii council ya bishops. Kwanza natoa pole kama chairman vile kwa wale wote wamewachwa na wapenzi wao katika hiyo harakati ilifanyika. Second, nataka kusema hii imeendelea. Gen Z walikuwa wanaongeleshea parliament na parliament is totally independent sababu is one of the government. But the parliamentarian demonstrated that they had earless head. Hawakusikiza hao watu, and therefore they should be take the blame. Don't put a total blame to the president because president belongs to the executive. It is the first to begin with ni hao parliamentarian hawakusikiza wao na wanajifanya ndio wamepewa donation, sijui ya power wamepewa yoyote, hawawezi kusikia hata watoto yao. So in future they should pray God to have ears in their head. And therefore the second thing, we don't recommend future that fracas like that. Also to our youth, they should also know that we have one Kenya and one Kenya is there to stay. And they have their brothers and their mothers in this, na ikiharibika iwake wanawakishia moto mama zao, baba zao, sister zao, ndugu zao. So let in future, but also don't forget the first day or 2 days they went very well, so in a gentle manner. But tunaona kuliwekwa watu wengine mikora, wana nguo za raia na mabunduki, hao ndio wanaagitate kushoot watu. And it is my request, my prayer to the president, in the future such a character wanaenda kwa kujifanya ni askari na wameenda kuua, wanaenda na nguo za raia. They should totally, if they belong to the force, wavae uniform na waonekane. Sasa hatujui ama ni mikora na ilitumwa na nani. So in future we resist that. As for majeshi to come in town, we say no, peacefully. We don't like that. Sababu majeshi haijafika pahali ya majeshi. Na sasa wakati tunahitaji majeshi tutatoa wapi? Sababu wakiletwa wanafanywa Seferian. Tutatoa majeshi wapi wakati tunahitaji majeshi? So our president, peacefully, prayerfully, we pray you to share of majeshi in the barracks. Let the police do. And you youth, don't beat the police. They are your brothers. They are your sisters. Don't be thieves. Don't be robbers.
In Jesus' name. Therefore,
Kabla turudishe studio, wito wako kwa rais kuhusiana na mswada huu ambao ulipitishwa hapo jana kabla ya mtafaruku kushuhudiwa pale bungeni ni upi kama maaskofu?
Okay, thank you. Thank you. We could be happy if the parliament heed to the ZZ to shelve that bill. But now it has gone beyond the parliamentarian. It is now with our president. We ask the president now to refuse to assent to that bill. Automatically, earlier the better. God bless you.
Frida, jinsi ulivyosikia ni kwamba maaskofu ama baraza la maaskofu hapa Nakuru wanasema wanasihi rais ya kwamba asiweze kutia sahihi mswada huo wa fedha ambao ulipitishwa hapo jana na wabunge. Niruhusu tu nikusomee idadi ya watu ambao waliathirika kutokana na mtafaruku ama maandamano yaliyoshuhudiwa hapa Nakuru. Watu 14 waliweza kupigwa, kupata majeraha ya risasi. Wawili kati yao waliweza kufariki, mmoja kwa sasa amelazwa katika chumba cha wagonjwa wa hali mahututi, watatu wanasubiri kufanyiwa upasuaji ilhali wanane wako katika wadi ya kawaida. Tutazidi tu kufuata hali ilivyo katika kaunti hii ya Nakuru na tutakujuza pindi matukio yoyote yatakapochipuka. Frida.
Asante sana Ruth Samuel Chesenge hapa akitujuza mengi tu kutoka kaunti hiyo ya Nakuru, ambapo mtazamaji alikuwa anazungumza na baraza la viongozi wa kidini ambao wamekashifu maandamano hayo na pia vilevile kumsihi na kumrai Rais William Ruto asiweze kupitisha mswada huo wa fedha mwaka 2024. Mtazamaji, itakuwa tunaangazia mengi tu ambao ameweza kujiri katika kaunti hiyo ya Nakuru, lakini kwa sasa tuvuke moja kwa moja hadi Pwani aliko mwanahabari wetu ukanda huo wa Pwani Kevin Mutai atupe tu taswira kamili. Mutai, hapo jana tuliweza kushuhudia maandamano ya amani awali, lakini ilipofika mwendo wa alasiri hivi mambo yakabadilika. Walijaribu kuingia katika ikulu ndogo ya Mombasa na pia vile vile tulishuhudia maafisa wa polisi wakipata majeraha. Kufikia sasa tujue lipi?
Haraka upesi Frida, wacha tu nikupashe kuhusu yote yaliyotokea jana kufuatia maandamano dhidi ya mswada wa fedha mwaka 2024. Hapo tulipo ni eneo la Posta kwenye barabara ya Digo katikati mwa jiji la Mombasa, na jumba hili ni jumba la bima, sehemu moja tu ambayo waandamanaji wale waliweza kufika hapa na kutekeleza uharibifu. Ni kama unavyoona ni kana kwamba sehemu yenyewe ishafungwa. Maafisa kutoka serikali ya kaunti tayari wamo humu ndani kuweza kutathmini tu ile hasara ambayo iliweza kutokea kutokana na uvamizi huu uliotekelezwa na baadhi ya waandamanaji waliweza kufika hapa na kuvamia jengo hili ambalo linamilikiwa na idara ya ardhi, miundo msingi na mpangilio wa jiji la Mombasa. Vilevile si hapa tu peke yake ambapo kulivamiwa mtazamaji, pia sehemu nyingine ya pili ni sehemu ambayo pia ni inashughulikia masuala ya biashara katika kaunti ya Mombasa. Unavyoona ni kwamba vifusi, madirisha pia iliweza kuvunjwa hapa. Mtazamaji, picha hiyo ni kukuonyesha tu ni sehemu ambayo iliweza kuchoma hapo jana na iliyobidi tu maafisa ama kitengo cha zimamoto kuweza kufika hapa haraka ili kuweza kudhibiti moto huu ambao ulikuwa unaenea kwa kasi sana, ikisemekana kwamba walitumia meza, zulia ili kuweza kuteketeza sehemu hii, na kumekuwa tuna hofu kwamba kuna mali nyingi ambayo iliweza kuharibiwa kutokana na tukio hilo la hapo jana. Na hivi sasa kama nilivyokueleza ni kwamba kuna hali tu ya kutathmini hasara iliyotokea, lakini unavyoona kwamba mtazamaji, shughuli za kawaida zimeweza kutatizika. Maafisa ambao walikuwa wanatarajia kufika hapa kuendelea shughuli zao za kazi imebidi wasalie manyumbani, na maafisa wa kaunti wakiweza tu kutafuta njia mbadala ya kuweza kutoa huduma hizi muhimu. Ni kituo hichi hapo mtazamaji, ambacho sana sana hushughulikia mambo ya vipimo kwa sababu ni idara ya biashara. Naarifiwa kwamba hapa ndipo ambapo maafisa ambao wanashughulikia vipimo katika vituo vya mafuta ama petrol station, mtazamaji, hapa ndipo huwa wanakuanga wakiweka vifaa vyao, na wanasema kwamba walikadiria ama wanasema kwamba wameenda hasara ya takriban shilingi milioni 15 kutokana na vifaa vyao ambavyo viliweza kupotea jana baada ya kuporwa na wavamizi ama baadhi ya waandamanaji waliofika hapa. Sehemu nyingine pia mtazamaji, tukisonga hivi na mpiga picha wangu Peter Wainaina, ni sehemu ambayo ni muhimu sana, ni sehemu ambayo huwa wanahifadhia stakabadhi ama vyeti vya kuzaliwa. Ni sehemu pia ambayo iliweza kuvamiwa jana na vijana hao waliokuwa na hamaki Na kumekuwa tuna hofu kwamba huenda wakazi wa Mombasa wakapoteza vyeti vyao vya kuzaliwa, lakini tumeweza kusema na baadhi ya maafisa hata kutoka serikali kuu, hasa kutoka afisi ya ngao hapo Mombasa, ambao waliweza kufika hapa mapema asubuhi kuangalia tu hali, lakini wametueleza ni kwamba tu walipoteza bidhaa pia vile vile kama kompyuta, baadhi ya stakabadhi na vile vile unaona kwamba uharibifu pia vile vile uliweza kufanyika katika sehemu hii. Madirisha yaliweza kuvunjwa, vijana walikuwa wanatupa mawe. Na kwa ujumla tu nikiangalia kwa sasa hali ni kana kwamba imerejea kama kawaida. Watu wamefika mjini Mombasa kuendelea na shughuli zao, usafiri uko sawa licha tu ya mvua ambayo inaendelea kunyesha, lakini ni kwa sasa tu hali hiyo mtazamaji, ila tu jana kulikuwa ni hali tete. Kumbuka kwamba waliweza kutishia waandamanaji hao kwamba wataweza kuhakikisha kwamba Mombasa kutakuwa na ile hali waliweza kuita kama total shutdown, na ni tukio ambalo tuliweza kushughulikia ama kushuhudia jana, kwa sababu maduka yaliweza kufungwa, wafanyabiashara wakiweza kutorokea usalama wao, kwani wale vijana walikuwa ni wenye nguvu kupita kiasi, kwani hata wakati mmoja aliweza kuwalemea maafisa wa polisi, na umetaja hapo Frida kwamba kuna hata baadhi ya maafisa wa polisi waliweza kujeruhiwa katika kizaazaa hicho. Mimi mwenyewe niliweza kuhesabu maafisa wanne, kuna mmoja aliyepigwa mawe upande ubavu wake wa kushoto, mwingine akaweza kupigwa mawe kwenye uso wake, na ilibidi tu maafisa wa Msalaba Mwekundu kuweza kuingilia kati kuondoa wale maafisa wa polisi waliopokea majeraha, na hata baadhi ya waandamanaji wawili ambao tulikuwa pale ni baadhi yao ambao wamesemekana kwamba waliweza kupata majeraha, ikisemekana kwamba baadhi yao wengine ambao pia wako na majeraha ya risasi wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Makadara ama Coast General Provincial Hospital hapa mjini Mombasa. Ni hali ambayo imekuwa tata, wakazi vile vile ambao tumeweza kusema nao wanahofia kwamba huenda maandamano hayo yakarejea hapo kesho. Basi baadhi yao huenda wakalazimika kusalia manyumbani wakihofia kwamba huenda pia wakashambuliwa na waandamanaji. Ila tu tumeweza kuona baadhi ya viongozi, mtazamaji, wamejitokeza kimasomaso kuweza kusema kwamba kuna hali ambayo pengine maafisa wa polisi walitumia nguvu kupita kiasi kukabiliana na waandamanaji hao, na hata wakati mmoja walilazimika kufyatua risasi hewani ili kuweza kuwatawanya, na ni katika purukushani hiyo inaaminika kwamba ama inadaiwa kwamba baadhi yao waliweza kupata majeraha. Lakini pia mtazamaji, pengine tunaweza kusema na wakazi, baadhi ya wakazi hapa Mombasa, naomba usimame hapa. Anza kwa majina, unaitwa nani? Alafu utueleze, tupe tu kauli yako kutokana na hali ilivyokuwa jana. Kama kijana hapa Mombasa, unaona vipi?
Kwa majina naitwa Andrew Wamalwa, mimi ni mkazi wa Mombasa, lakini vitendo vilivyotokea jana, maandamano yaliyoendelea jana, kama ni viongozi wa taifa, sisi tunaombea wakae pamoja, wasikizane kwa ajili ya vitendo kama hii ni ofisi yetu ya Ministry of Interior, yale matendo ambayo yamefanyika hatujaifurahia kabisa. Hii itakuwa ni historia kubwa sana katika taifa letu la Kenya ambayo haijaitokea. Ni kwa sasa hivi tunapoangalia hii jengo limevunjwa katika kila ofisi imeondolewa kila kitu.
Kama kijana, maandamano haya yaliweza kusababishwa na mswada wa fedha mwaka 2024 ambayo iliweza kupitishwa na bunge la taifa, na ni vijana waliokasirika. Ujumbe wako kwa vijana hasa na hata viongozi, sio tu hapa Mombasa bali viongozi wa taifa nzima akiwemo Rais William Ruto?
Ni viongozi vijana, hiyo mswada wa fedha vijana walikuwa wanaopigania walikuwa na maandamano ya amani, lakini kwa vile maafisa wa polisi walivyoingilia kati, ndiposa vijana wakapatwa na hasira. Mimi naombea tu taifa na rais wetu aangalie kile kitendo kilichofanyika jana na aongee na wabunge, ndio sisi ndio tuliowachagua wale wabunge, ndio wakaingia pale ndani ya bunge. Kama sio sisi hawangekuwa ndani ya hiyo bunge.
Naam, pia naona umesimama hapa, uko na lipi la kutuambia hasa kutokana na maandamano yaliyofanyika hapo jana? Anza kwa majina tafadhali.
Kwa majina mimi naitwa Patrick, mimi ni mkazi hapa Mombasa. Kwa maandamano ya jana, mimi naweza sema maandamano ya jana yalikuwa mazuri na ilikuwa ya amani. Tulipoanza saa 12 asubuhi mpaka mnamo wa saa 8 mpaka saa 9 maandamano yalikuwa ya amani. Lakini pale maaskari wetu walipokuja, maandamano haya yakakuwa ni shika ni kushike, walipoanza kurusha tear gas, Na zile bullet ndio zikakuwa sasa, ikakuwa sisi hatuwezi maana maandamano yetu yalikuwa ni amani, lakini maaskari walipokuja kutuzushia mambo na matear gas, ndio hapo sisi tukapata mhamaiko na ndio tukaanza mambo na nikuvute nikuvute.
Kwa hivyo hasa kama kijana, ni nini hasa ambayo iliweza kuleta mshike mshike na ni kipi ambacho hasa mwapigania katika mswada huu ambao uliweza kupitishwa na bunge la taifa hapo jana?
Sisi tunasema ya kuwa mshike mshike hii yote imeletwa na mambo na finance bill. Na hii finance bill sisi tunakataa, kuna vipengele vingi ambavyo sisi tunazikataa. Tulikuwa na wanadada wetu ambao wanadada wetu wanakataa ule ushuru ambao unawekwa unatozwa kwa upande wa sodo. Na pia sisi tunasema mtu Mkenya kulipa tax ni sawa, anafaa kulipa tax, lakini tusikuwe overtaxation. Na tuitwe public participation mpaka sisi tukubali. Na ukiangalia sisi tulikasirika wapi? Hao wabunge wetu tuliwaambia tumekataa huu mswada wa finance bill, lakini wameenda bunge wanasema tumewatuma sisi wa Kenya tumekubali. La hasha, sisi hatukutuma wabunge waende wakubali huu mswada. Sisi tulikataa huku chini, na ndio maana tukashikwa na hamaiki, tukasema sisi tunakataa finance bill sisi.
Haya, sasa kama kijana basi bunge tayari ishapitisha mswada, kilichosalia ni rais kuweza kutia saini. Unaweza kuwa na ujumbe gani, sio tu kwa wabunge bali kwa kiongozi wa taifa?
Mimi nasema bunge wameshapitisha, rais ni kutia kalamu ama sahihi pale. Tunasema wabunge ni sisi wa Kenya tulioweka kwa kile kiti. Rais wetu William Ruto pia ni sisi wa Kenya tulikuweka kwa hichi kiti. Tusikize sisi wa Kenya milioni 54. Hawa wabunge ni 300, sijui ni 300 ama ni 200. Hawa hawana nguvu. Na sauti ya Kenya ni sauti ya Wakenya wote kwa jumla, si sauti ya wabunge peke yake. Ni sisi wa Kenya tuliowapigia kura hawa wabunge, na ni sisi wa Kenya tulimpigia kura William Ruto. William Ruto, naomba tu sikie sauti tatu. Sikia sauti ya vijana, sikia sauti ya kanisa na sikia sauti ya Kenya kwa jumla. Mimi hiyo tu ndo naweza sema. Na maandamano ya vijana ni maandamano ya amani. Hata pia kesho tutajitokeza, maandamano yatakuwa ya amani. Hatutaki vurugu. Hii ni hasara imefanywa jana hapa. Na hii hasara imekuja baada ya polisi kufika mahali hapa kututumia tear gas, kutufyetulia marisasi, ndio maana ukaona vijana wameshikwa na mchemko. Ndio maana hii hasara ikatokea. Sisi tunasema maandamano yetu ni ya amani, tunataka amani. Jana tumeanza maandamano saa 2 mpaka saa 8, saa 9. Maaskari walipofika ndo mambo kama haya yalitokea. Lakini sisi maandamano yetu ni ya amani, tunaomba amani, na kesho maandamano yatakuwa ya amani, tutajitokeza kwa wingi. Tunasema Ruto, ile statement ulitoa jana imetuvunja moyo kama Wakenya. Kenya sasa hii imekuwa na, tutasema nini? Kenya imechemka. Statement yake ya jana ilikuwa ni yeye atutulize sisi kama Wakenya, lakini umeona vile umeona hotuba yake vile aliongea, haijatutuliza sisi kama Wakenya, haijatutuliza sisi kama vijana.
Ile hotuba yake ya jana jioni.
Tunasema Ruto, tunaomba sikia sauti ya Wakenya, sikia sauti ya kanisa. Mimi nasikia uchungu sana. Ruto anaangililiwa na viongozi, Ruto analiliwa na vijana. Kanisa, kama utasikiza vijana, sikiza kanisa ama sikiza madhehebu baadaye. Sikiza madhehebu ya kanisa, sikiza madhehebu ya misikiti. Mimi tu ndo naweza sema.
Asante. Namuona dada pia yuko hapa, naomba kusema nawe. Tumeweza kuona pia kina dada wamekuwa katika mstari wa mbele katika maandamano haya. Je, ujumbe wenu kama kina dadi ama mna semi zipi hasa ambayo mngependa kulenga ama kuyaelekeza kwa upande wa serikali?
Sisi kama vijana, kwa majina ni Jelia, nasema serikali hii imetuchosha sisi kama vijana, tumechoka.
Kianza kwa majina, waitwa nani tafadhali?
Tunaona kwa hiyo mswada wanaongeza mpaka pads. Sasa tunauliza Ruto, tutafanyaje sisi kama vijana? Na tumechoka na tutaki hiyo finance bill na tutaki ipitishwe.
Kwa hivyo hivi sasa tayari ishapita, hayo ni maneno ambayo yashapitishwa bungeni. Sasa tunachosubiria ni rais kuweza kutia saini.
Sasa tunasema rais asitie saini hiyo finance bill. Sisi tumechoka na tunaandamana na kesho bado tunaandamana.
Rais aliweza kutoa pia kauli akasema kwamba angependa kuwahusisha vijana ili kuweza kutafuta suluhu. Hiyo ni kuweka mazungumzo, kuweza kujadiliana. Je, kama vijana unahisi kwamba mutaupokea nafasi hiyo ambayo imetolewa na kiongozi wa taifa? Na pia kumekuwa na mushkil, sitafahamu, haijajulikana nani ambaye ni kiongozi wa vijana. Kama kijana hasa kutoka kaunti ya Mombasa, ni njia ipi ambayo ungependa itumike ili kuweza kuleta mazungumzo baina ya Rais William Ruto na vijana katika taifa hili?
Sisi tunamwambia rais hatuna kiongozi, sisi hatuna tribe, sisi ni vijana na tumeamua, hatuna sponsor, tunajisimamia, hatutaki kiongozi yoyote.
Tunajisimamia.
Na tumechoka na tumeamua. Yeah.
Naona una jambo la kuongezea.
Hatuna kiongozi sisi. Sisi kama vijana hatuna kiongozi.
Unaitwa nani?
Sisi tunajisimamia sisi wenyewe. Mtu asije akajitokeza ati yeye ni kiongozi wetu. Maanake akijitokeza kuwa kiongozi atapewa pesa kama kawaida Kenya yetu hii.
Kuna corruption hii Kenya. Atapewa pesa tena, mimi ni kiongozi wa youth, mimi ndo nimesema hivyo. Sasa amepewa pesa atakuwa anatunyanyasa na yeye pia. Sisi tunajisimamia na hata kesho pia bado nitajitokeza. Mguu imefura lakini kesho bado nitajitokeza. Ni kuamua, tumeamua.
Kesho tuko Umefura kwa nini?
Yeah. Nilikanyagwa jana wakirusharusha tear gas. Maandamano yetu ni ya amani. Ni ya amani na alikuwa anafaa tusikize sisi. Manake bila sisi ana rule nani? Si ni sisi anafaa turule, atusimamie pale, atutetee pale juu. Lakini Ruto anatuumiza. Siku hizi hata basari hakuna. Umeona wapi basari zinajaziwa zinaenda through? Hakuna, hata pads anaongeza bei.
Maandamano hayo yametajwa kwamba ni
Linda mama hataki tushike mimba. Sasa tukishika mimba Linda mama inakungoja. Ukienda periods pads hakuna. Inafaa tufanye aje? Hakuna vile nitafanya kazi, pesa yangu iko kwa bank, then mtu ana access account yangu anaanza kukata pesa. Anakatakata pesa yangu yenye iko kwa bank aje? Tuanze kuweka pesa kwa nyumba ama tuanze kufanya aje? Tumechoka sisi Ruto, utusikize sisi vijana.
Hadi shamba yako utoe ushuru, shamba yako utolee ushuru.
Tumechoka. Zile shamba zetu za nyumbani, mababu zetu wamepigana mpaka na kina Dedan Kimathi, my great grandfathers walipigania hizo mashamba wakapata hizo mashamba. Wewe unataka tuzilipie. Kwa nini?
Maandamano haya yameonekana kwamba ni ya kukata na shoka na imekuwa na historia ya aina yake. Hakujawahi fanyika mambo kama haya tena taifa hili. Mbona vijana wamejitokeza hasa hawa Gen Z, kundi hili la Gen Z?
Vijana wamejitokeza kwa wingi manake wengi wao hawana kazi. Wengi wao wako nyumbani hawana kazi. Na Ruto aliahidi kazi maasla, ilikuwa ni maasla. Mwanzo alikuwa ameanza na Hustler Nation. Sasa ni criminal nation. Anatuita criminals. Jana tulikuwa tunangoja tumsikize Ruto tuone atasemaje, ataongelelea hii maneno ama ni vipi. Jana Ruto alivyojitokeza, Ruto akatuita sisi ni terrorists. Kwa hivyo hata hakusema condolences to the families wenye walikuwa wamelose watu wao. Ruto alisema sisi ni criminals, ndio maana tunauliwa. Na maandamano yetu ilikuwa ni ya amani. Hiyo ni haki kweli? Anafaa atutetee, atuprotect, sio atuumize sisi. Na
Mwisho kabisa kama mkazi, mwisho kabisa, una maoni yapi ya kusema hasa kutokana na maandamano haya?
Maoni ni kuwa ieleweke, watu washike hivyo hivyo mpaka hii finance ikanseliwe.
Haya mtazamaji, huyo ni Kevin Mutaya akitupatia taswira kamili kule Pwani ambapo waandamanaji waliweza kuanza kwa amani, lakini baadaye vurugu ikaweza kuzuka pale ambapo ilikuwa ni vuta ni kuvute baina ya maafisa wa polisi na hao waandamanaji wakitaka kuelekea katika ikulu ndogo ya Mombasa. Mtazamaji, mwanahabari wetu wa masuala ya afya Ellen Aura hivi sasa amekita kambi katika hospitali ya Kenyatta hapa jijini Nairobi, na nataka tuungane naye mbashara atujuze mengi tu kuhusiana na idadi ya wale majeruhi ambao walikuwa wameweza kufikishwa katika hospitali hile. Aura, kufikia sasa taswira iko vipi? Je, wanapata nafuu ama bado kuna wengine ambao wanasalia kuletwa hospitalini?
Frida, kama unavyoweza kuona tuko katika eneo la Accident and Emergency hapa katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta, na kama unavyoweza kuona sasa hali imetulia, si kama vile ambavyo hali ilikuwa jana jioni ambapo tuliweza kuja hapa na madaktari waliweza kuwa hapa wengi wakiweza kungojea wagonjwa ambao walikuwa wanaletwa hapa na ambulensi kadha wa kadha. Kufikia sasa Frida, pia tumeweza kufahamishwa kuwa hospitali ya rufaa ya Kenyatta imeweza kupokea majeruhi 160 na wengi wa majeruhi hao wameweza kuugua, yani gunshot wounds, ndio tumeweza kuelezwa na wale ambao wako katika hospitali hii. Wengine kufikia sasa bado wanaendelea kupata matibabu na matibabu mengine pia ambao wanaendelea kupata kwa kimombo tunaita soft tissue injury. So Frida, other than gunshot wounds, pia wengine wameweza kuugua soft tissue injuries ambao pia wanaendelea kupata matibabu hayo. Wale ambao waliweza kupoteza maisha yao Frida, jana ambapo wakati tulikuwa hapa katika hospitali hii tuliweza kufahamishwa kuwa kulikuwa na vijana wawili ambao waliweza kupoteza maisha yao, si ndani ya hospitali hii, lakini vile ambavyo wanaita dead on arrival, lakini vile walipoletwa hapa na ambulensi hawakuwa na uhai tena na mili hiyo ikaweza kuingizwa ndani. Pia Frida, nikiweze kukujuza zaidi, jana wale ambao walikuwa wanaletwa hapa, iwapo haukuwa na kitambulisho chako ama documentation hospitali hii, wale ambao walikuwa na kupokea hapa jana waliweza kukuweka namba. Kila mgonjwa ambaye ama majeruhi walikuwa wanaletwa hapa walikuwa wanawekwa nambari kwenye kichwa kama tag, yani ili kuweza kujua ni wameweza kupata majeruhi wangapi ambao pia wataweza kushughulikiwa na kuangaliwa kwa kina. Na Kufikia sasa Frida, tunangojea maafisa katika hospitali hii ya Kenyatta waweze kutujulisha mengi zaidi. Tunawatarajia waweze kutoka kwa wanasema dakika 5 tu hivi wataweza kutoka nje ili waweze kutujulisha mengi zaidi kuhusu majeruhi waliweza kupokea hapo jana. Na Frida, tuko papa hapa, tutaweza kukujuza mengi zaidi, na pia tukitoka hapa tutaenda katika mochari, City Mortuary, ambapo pia mili ya wale ambao waliweza kupigwa risasi na kufariki pia iliweza kuwekwa pale. Leo asubuhi familia kadha wa kadha pia walikuwa wanaenda wakizunguka kutafuta jamaa wao iwapo wameweza kufariki, wanazunguka kwenye mochari hizo kuweza kutafuta iwapo jamaa wao wako hapo. Na Frida, pia tukienda kule tutaweza kukujuza mengi zaidi. Kwako studio.
Habari wetu wa masuala ya afya Helena Aura hapo, na nafahamu fika kuwa baadaye atakuwa anazungumza na madaktari ambao atakuwa anatujuza mengi. Mtazamaji ameweza kugusia mawili matatu kwamba majeruhi wamefikia 160 kutokana na risasi. Wengine pia wameweza kupata majeraha madogo madogo. Waliopoteza maisha katika waliofikishwa wakiwa wamepoteza maisha katika hospitali ile walikuwa ni wawili na walifikishwa kama tayari washakata roho. Na pia vile vile mtazamaji, Helena Aura ameweza kugusia kwamba wagonjwa ambao walifikishwa pale bila kuwa na cheti cha utambulisho, basi bila shaka hospitali imeweza kuwatambulisha tu kwa kuwekea kijikaratasi kidogo kilicho na nambari katika paja la uso, angalau uweze kujua idadi ya watu ambao walifika pale, na hata pia kama familia inajaribu kumtafuta kuwatafuta wapenzi wao, itakuwa ni rahisi sana kuwapata katika hospitali hile. Na pia ametugusia kwamba sasa atakuwa anapiga guu moja, guu mosi, guu pili kuelekea katika chumba cha kuhifadhi maiti cha City ili kuangazia mengi tu ambayo yanajiri kutoka upande wa kule. Mtazamaji, tunatoka sasa katika hospitali ya Kenyatta na kurudi tena katika kaunti ya Uasin Gishu aliko mwanahabari wetu Lois Angoi. Asubuhi ameweza kutujuza tu na kutuonyesha kwamba maabara iliweza kuweza kuvamiwa na akatujuza mengi, na kwa sasa tunataka kujua Lois, umefikia wapi?
Asante. Kama nilivyokuahidi mtazamaji wangu, bado tunaendelea kupiga darubini mambo ambayo yaliweza kuonekana hapo jana pale kaunti ya Uasin Gishu ilipoungana na baadhi ya kaunti zingine katika maandamano ya kupinga mswada wa fedha mwaka 2024. Sasa tuko katika eneo moja ambalo linafahamika kama Banias Club. Macharia, Banias Square. Banias Square hapa mjini Eldoret. Hapa tunaona kwamba kulikuwa na uharibifu mkubwa. Niweza kusema na meneja wa hapa aliyeniambia wanakadiria hasara ya mamilioni. Sasa nataka tuweze kusema naye na aweze kutupeleka ndani ya hapa tuweze kujua, je, hasara hii ya mamilioni ilitokea wapi? Asante sana kusema na sisi katika NTV. Pengine majina yako na asubuhi ya leo nyinyi kama Banias Square mnakadiria hasara kiasi gani?
Okay, kwa majina naitwa Bernard Omasaja. Mimi ni meneja kwenye hii klabu ya Banias Square. Kwa hakika jana tulipata hasara pesa mingi sana, zaidi ya milioni 40. Tulivamiwa na wahuni wakabeba vitu zetu mingi sana sana sana.
Pengine uweze kutuelekeza, je, ni nini walibeba, ni vitu gani ambavyo viliweza kuharibiwa?
Maybe tukianza kwanza, ukiangalia hapa mbele kuna kitu, hii ni counter, hii ni main counter. Huwa inakuwa na pombe stock mingi ya pesa mingi sana hapa, yote iliweza kubebwa. Kaunta mzima ya pombe ya zaidi ya milioni 3 ilienda. Tukisonga mbele unaweza ona TV zetu haziko ukutani kule kuna ma TV kubwa kubwa 70 inch TV karibu 12 zilienda. Kwa hii meza tu ya counter tunakuanga na system ya kufanyia kazi ya kompyuta ya waiters kutumia. Zaidi ya 15 computer systems zilitolewa hapa. So kuna mingine mingi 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 systems za muziki yetu hapa. Speakers 38 zilibebwa. Vyombo vya DJ pale ziliweza kubebwa za pesa mingi. Tukienda upande wa jikoni, vitu mingi sana zilibebwa, ikiwemo mashini ya kahawa, mashini ya juice, vitu za kupimia nyama, sufuria, masahani, kila kitu zilibebwa pale.
Na kwa minajili ya mtazamaji wangu, pengine tungelipenda kujua haya yalitendeka vipi? Vijana waliingia, walikuwa idadi gani? Je, kulikuwa na walinzi hapa?
Ama hamkuwa na uwezo wa kuweza kukimu idadi ambao walifika, na walikuwa wanafanya shughuli hii kivipi?
Okay, vijana waliingia wakapata, tuko na walinzi wetu private guards, lakini tulikuwa tumetarajia polisi watatusaidia, lakini vile vijana walitokezea wakashinda walinzi wetu kwa nguvu, wakaweza kuingia kimabavu, wakaanza kufanya huu uharibifu yenye unaona hapa saizi.
Je, vijana hawa kando na vurugu za kuiba na rabsha walimjeruhi mtu yoyote? Naona kuna damu damu katika baadhi ya sakafu hapa.
Kuna watu walijeruhiwa, kuna wateja wetu walikuwa hapa, wengi wao walijaribu kukimbilia usalama wao. Kwa hali mbaya, kwa bahati mbaya wengine wao waliweza kuanguka chini, lakini si hawakuumia sana.
Na kando na viti ambavyo walikuwa wakivipata ama vyakula pale jikoni, kuna vitu kama televisheni, vitu kama spika ambavyo mnakuwa mmeziweka zinaning'inia juu. Je, walikuwa na mbinu gani ya kufika hadi huko? Walikuwa na ngazi ama walibebana? Walitoaje hivi vifaa?
Hizi spika ukiangalia kwenye hizi chuma hapa kuna meza, walikuwa wanatumia hizi meza kupanda juu na kung'oa speakers. Hizi meza hizi speaker 38 walibeba wakaenda nazo. Hizi vitu mnaona hizi za steel, viti zaidi ya 500 zilibebwa. Hizi viti za stainless zaidi ya 500 walizibeba, na nimesema zaidi ya television 12, kompyuta zaidi ya 15 na speakers zaidi ya 38 waliweza kubeba. Vitu zingine za jikoni ni friji za kuweka nyama, za chakula, sufuria zetu, gas, mitungi za gesi kubwa kubwa za pesa ghali zote zilienda.
Na kufikia taarifa ambazo tumeweza kuzipata ni kwamba kilichopelekea vijana hawa kufika hapa Bania Square ni madai kwamba kilabu hiki, mmoja wa wamiliki anaaminika kuwa ni mbunge ambaye yuko katika chama cha UDA, na unajua sasa vijana walikuwa wana ghadhabu kubwa kwa wabunge kwa kupitisha mswada huo. Je, ni kweli madai haya ambayo yalipelekea vijana kufika hapa kwa uharibifu huu?
Kuna hiyo dhana ya kwamba ati kuna wabunge wako na shares kwenye hii klabu. Leo tunataka tuambie dunia mzima ni uongo. Mwenye hii klabu si mtu wa siasa na hata fanyi siasa, na ni mtu mmoja mwenye ako na heri njema na ako na roho nzuri, ameamua ku create employment kwa Wakenya wenye hawana mapato. Sasa tumeshangazwa mara mingi hii klabu hiyo inasemekana oh, ni ya familia ya kwanza, oh, ni ya Mheshimiwa Ruto ama sijui ni ya mtoto wake. Kidogo unasikia ni ya PA wa Ruto, Murko, nani Farouk Kibet. Kidogo inabadilika inakuja kwa Mheshimiwa Oscar Sudi, kidogo wanasema ni ya Murkomen, kidogo wanasema ni Kimani Ichung'wah. Hayo yote ni uongo. Klabu hii iko na mwenyewe na ni mtu wa bidii, ni mtu roho safi, anafanya biashara safi na anasaidia sana wanyonge. Yes.
Kabla hatujaondoka hapa, ningependa kujua, je, kulikuwa na majeraha? Kuna Mkenya pengine alijeruhiwa vibaya? Maanake naona damu nyingi imetapakaa hapa. Kuna wale walijeruhiwa vibaya, kuna yeyote aliyepoteza maisha?
Hakuna mwenye alijeruhiwa vibaya. Kidogo tu rapture ndio ilikuwa juu hao vijana vile waliingia kwenye counter walikuwa wanabeba pombe wakitoka mbio, so walikuwa wanagonga na wenyewe kwa wenyewe. So hiyo damu naona hapo, most of them walienda wakibleed, lakini hakuna mtu mwenye alikufa, hakuna mtu mwenye alijeruhiwa zaidi. Yeah.
Kabla ya kufika hapa tulikuwa maeneo ya mjini pale Eldoret, mahali ambapo magari yaliteketezwa. Na tumeona pale maafisa wa DCI, polisi wamefika na wameanza ujasusi. Pengine hapa mmetembelewa na serikali kuweza kupiga tathmini na uchunguzi wa yale yaliyofanyika. Na je, nyinyi kama klabu hiki mna mbinu, pengine mna CCTV, mna mbinu ya kuweza kuangalia ni yapi yaliyoendelea na pengine kuwasaidia maafisa wa usalama katika uchunguzi?
Asante sana. Kusema kweli, sisi ndio tulikuwa tunangojea sana serikali ingefika hapa kwetu itusaidie kwa hii janga, lakini dakika chache kabla mjaingia hapa niliona maofisa wa DCI wakiongea na our general manager pale karibu na gate. So DCI washafika hapa, wamechukua information, na hata sisi wenyewe tuko na mitambo zetu hapa za CCTV cameras. Hizo clips zote Tuko nazo na tutasaidia serikali sana kutegua hii kitendawili ni nini ilifanyika.
Kwa sasa biashara imefungwa, inaendelea ama itawagharimu siku ngapi kuweza kurejelea biashara hii? Vile vile itawagharimu pesa kiasi gani kusimamisha Banias Square tena?
Banias Square biashara lazima iendelee, lakini kwa sasa bado tunakadiria ile hasara, lakini in the next few days tutakuwa tumeanza tena biashara, ingawaje itatuchukua karibu miezi 3 plus ndio tukue full full penye vile tulikuwa.
Ili kurejelea.
Kabisa.
Asante.
Thank you.
Mtazamaji wangu, umesikia mwenyewe mambo ambayo yaliweza kutokea hapa Banias Square, kaunti ya Uasin Gishu. Usimamizi wa klabu hiki umepinga kabisa kwamba mwanasiasa yeyote ana umiliki wowote wa hisa ama 100% wa klabu hiki, na hilo ndilo lililopelekea vijana waliokuwa na ghadhabu kuweza kuleta hasira zao hapa. Lakini wanasema wenyewe, meneja anasema ambaye anamiliki klabu hiki si mwanasiasa wala haegemei upande wowote wa siasa. Wanaendelea kukadiria hasara ya shilingi milioni 40. Wamefunga kwa sasa, wanapiga tathmini kwamba katika siku 3 zijazo wataweza kufungua, lakini biashara hii itarejelea kimo chake ama ubora wake katika kipindi cha miezi 3 ijayo. Tukitoka hapa naelekea maeneo ya Timba XO, klabu ambacho vilevile kilikuwa na uharibifu mkubwa, pengine hata kushinda hapa Banias. Inaaminika kwamba kinamilikiwa na Mheshimiwa Oscar Sudi, mbunge wa Kapseret. Mimi na mpiga picha wangu John Macharia na dereva wangu Kemboi tunaelekea huko na tutakuwa tukifika na mengi tu kuhusiana ni yapi yaliyojiri pale Timba XO. Kwako Frida.
Naam, asante sana Lois Ongoe hapa akipiga darubini tu ya kilichojiri katika kaunti hiyo Uasin Gishu. Na kwa sasa mtazamaji, toke katika kaunti hiyo Uasin Gishu turejee hapa jijini Nairobi ambapo tutakuwa tunapeperusha picha moja kwa moja, picha ambazo zinakujia katika runinga yako ya NTV. Hizi ni picha za kuonyesha hali ilivyo kufikia sasa kutokana na maandamano ambayo yalitokea hapo jana ya kupinga mswada wa fedha mwaka 2024. Mtazamaji, unazoziona picha hizo ni katikati mwa jiji la Nairobi, na kiukweli ni kuonyesha tu baadhi ya yale maduka ya biashara ambayo yaliweza kuvamiwa na hata pia mali kuporwa. Hili ni duka la City Walk ambalo linafahamika sana kwa kuuza viatu, na mtazamaji, duka hilo kama unavyoona, hiyo ni kioo ambayo iliweza kupigwa pale, sijui kama ni vitoza machozi ama ni mawe, lakini kiukweli ni kwamba duka lile liliweza kuvamiwa, na hata ukiangalia tu kwa undani kabisa unaona ni kwamba tayari viatu si vingi vile, kwani kwa kawaida ulikuwa ukipita katika duka lile unaona ni kwamba ni viatu viko pale. Na mtazamaji, hilo ni duka la City Walk. Na ukiangazia tu, hili ni jengo lingine hapa jijini Nairobi, jengo ambalo linaonekana kuvamiwa labda kwa kuchomwa moto. Aha, kama unavyoona tayari pale jengo lile mlango umeweza kuharibika. Na hapa ni wapi? Hii inaonekana kama benki ya kutolea pesa ya Cooperative Bank. ATM machine pale pia vile vile iliweza kuvamiwa. Na bila kusahau pia kuzungumzia hili jengo la biashara la Uganda House ambalo lilikuwa limefanyiwa marekebisho, na hata pia ukiangalia katika mitandao ya kijamii inasemekana kwamba siku ya Ijumaa katika ghorofa ya 6 walikuwa wanatarajia pia kulifungua rasmi kutokana na yale marekebisho na kufanyiwa kuboreshwa tu zaidi ya lile jumba la Uganda House, lakini pia liliweza kuchomwa. Hapa sasa ni katikati mwa jiji la Nairobi, barabarani pale kama unavyoona mtazamaji, yale ni mawe ambayo yaliweza kutumiwa hapo jana, na mawe haya yaliweza kutumika pale ambapo sasa ilikuwa imefikia wakati wavuta ni kuvute kati ya maafisa wa polisi na waandamanaji, haswa pale ambapo maafisa wa polisi walizidi kurusha vitoza machozi, na kama unavyoona ni hali ya kurekebisha tu na kusafisha jiji inaendelea mtazamaji. Na hili pia ni eneo ambalo tunaona kwamba miti iliweza kuchomwa. Aha, baadhi ya miti tuliweza kushuhudia iliweza kuchomwa hapa jijini Nairobi na hata pia matairi kuchomwa, lakini eneo lile limeweza kwa sasa tu kuwekwa kwamba ni eneo la kufanyiwa uchunguzi zaidi, ile ishara kwamba watu hawafai kupita pale ama kuvuka. Na mtazamaji, pia lengine la kukujuza ni kwamba pia majengo ya bunge yaliweza kuvamiwa hapo jana, na inasemekana kwamba ilifika wakati ambapo maafisa wa polisi waliweza kuzidiwa nguvu na waandamanaji. Lakini mtazamaji, pia unavyoona kutoka katika runinga yako ni kwamba maafisa wa polisi wapo katika mazingira eneo lile la majengo ya bunge Kuhakikisha kwamba usalama unazidi kukithiriwa, lakini pia vile vile ni kuangazia tu mawili matatu ya kilichojiri. Ni picha ambazo tunakuletea moja kwa moja katika runinga yako tu ya NTV kuangazia maafa ambayo tuliweza kuyashuhudia hapo jana na hata pia sehemu tu tofauti ambazo ziliweza kuathirika hapa jijini Nairobi. Maafisa wa polisi ndio hao wameshika doria kuhakikisha kwamba usalama unaweza kuwekwa katika eneo lile. Pia tuliweza kuona bendera tofauti tofauti zikiweza kuangushwa kutoka eneo hile. Na mtazamaji, si hapa jijini Nairobi peke yake, bali pia eneo la Kikuyu liliweza kuvamiwa na tukaona kwamba pia biashara kadha wa kadha ziliweza kuvamiwa pale na biashara kuharibika. Ni swala ambalo pia tunazidi kulipigia darubini, lakini kwa sasa tu ni picha tu kuonyesha katika majengo ya bunge jinsi ilivyokuwa hapo jana. Na mtazamaji, ni kwamba waandamanaji waliweza kuvunja vile vizuizi ambavyo vinaelekea katika majengo ya bunge, na hili ni gari ambalo linaendelea kuchomeka. Sasa ningependa kujua mwelekezi, hapa ni Nairobi, hapa ni Kikuyu. Nafahamishwa kwamba hapa ni eneo la Kikuyu, ndivyo hali ilivyo hivi sasa. Na pia ni jana, kunradhi mtazamaji, ndivyo hali ilivyokuwa hapo jana. Magari yaliweza kuchomwa na pia biashara. Hili ni gari ambalo limeweza kugonga mawe likiwa katika nje ya kituo cha polisi. Hao ni waandamanaji wakiwa katika eneo la Kikuyu pale wakikabiliana na maafisa wa polisi wakirusha vitoza machozi, nao pia wanawagonga na mawe. Mtazamaji, ndio hawa waandamanaji hapo jana wakizungumzia tu kuhusiana na kupinga mswada wa fedha mwaka 2024, swala ambalo baadaye tunaweza kuona hili ni jumba pia liliweza kuchomwa katika eneo hilo la Kikuyu. Hilo ni gari hapo limeweza kuchomwa katika eneo hilo la Kikuyu. Ndivyo hali ilivyokuwa hapo jana mtazamaji, wakati ambapo waandamanaji waliweza kujitolea mhanga ili kuweza kutetea kupinga mswada huo wa fedha wa mwaka 2024. Itakuwa tunazidi kujuza mengi tu, kwani wanahabari wetu wamekita kambi katika maeneo tofauti hapa jijini Nairobi na hata katika sehemu zingine na kaunti zingine ambazo ziliweza kuathirika kutokana na maandamano hayo. Lakini kwa sasa mtazamaji, nataka tuelekeze jicho katika hotuba yake Rais William Ruto, hotuba aliweza kuitoa mwendo wa saa 3 usiku kutokana na maandamano hayo ambayo aliweza kushuhudiwa hapo jana. Tuipate hotuba hiyo kikamilifu.
Today, Kenya experienced an unprecedented attack on its democracy, rule of law, and the integrity of its constitutional institutions. An otherwise legitimate expression of the fundamental rights and freedoms of assembly, demonstration, picketing, and petitioning of public authorities by a section of law-abiding citizens of the Republic of Kenya was infiltrated and hijacked by a group of organized criminals. Most regrettably, today's attack on Kenya's constitutional order has resulted in the loss of lives, also destruction of property and desecration of institutions and emblems of our sovereignty. Today's events mark a critical turning point on how we respond to grave threats to our national security. I assure the nation that the government has mobilized all resources at the nation's disposal to ensure that a situation of this nature will not recur again at whatever cost. I thank our security officers who were on duty today for applying themselves to the best of their abilities in the defense of Kenya and its people. Accordingly, I have directed all the organs of our national security to deploy measures to thwart any attempt by dangerous criminals to undermine the security and stability of our country. As the people of Kenya go to bed tonight, I give you my assurance that your security, that of your families and property remains my utmost priority.
To the young people of Kenya, who I must thank for helping our country organize our democratic discourse around issues, I thank you and assure you that the conversation you have begun around pertinent issues of our nation will continue to inform our policy and governance decisions. As I promised on Sunday, this conversation will not be in vain. I will not only champion for the cause of issue-based, policy-oriented, and tribeless engagement on critical national issues, but also provide a framework for this conversation to be processed and its outcomes implemented. However, our national conversation on any subject matter must be conducted in a manner that respects and honors the foundational values upon which our nation is established, namely constitutionalism, the rule of law, and respect for institutions. It is very painful for Kenya that a conversation this crucial was hijacked by dangerous people who have cost us the kind of loss we have incurred as a nation today. It is possible that the criminals who rained terror on innocent people and attempted to challenge our law enforcement deployments are still determined to continue with their dangerous behavior. I assure the nation of the government's determination to fulfill its constitutional duty of protecting the people of Kenya against all forms of harm. I hereby put on notice the planners, financiers, orchestrators, and abettors of violence and anarchy that the security infrastructure established to protect our republic and its sovereignty will be deployed to secure the country and restore normalcy. It is not in order or even conceivable that criminals pretending to be peaceful protesters can rain terror against the people, their elected representatives, and the institutions established under our constitution and expect to go scot-free.
Haya mtazamaji, ndio usemi wa Rais William Ruto katika hotuba yake aliyowasilisha hapo jana jioni na kugusia kwamba serikali itahakikisha kwamba inaimarisha usalama wa Mkenya yote yule ili jambo kama lile lililoshuhudiwa hapo jana lisishuhudiwe tena. Mtazamaji, tukiachana na hayo ya Rais William Ruto, kwa sasa nataka turudi katika kaunti ya Nakuru ambapo viongozi au baraza la viongozi wa dini waliweza kuzungumza awali kuhusiana na maandamano hayo yaliyoshuhudiwa hapo jana.
Si walikuwa wanaongeleshea parliament, na parliament is totally independent sababu is one of the government, but the parliamentarian demonstrated that they had earless head, hawakusikiza hao watu, and therefore they should be take the blame. Don't put a total blame to the president, because president belong to the executive. It is the first to begin with ni hao parliamentarian hawakusikiza wao, na wanajifanya ndio wamepewa donation, sijui ya power wamepewa yote, hawawezi kusikia hata watoto yao. So in future they should pray God to have ears in their head. And therefore the second thing, we don't recommend future that fracas like that. Also to our youth, they should also know that we have one Kenya, and one Kenya is there to stay, and they have their brothers and their mothers in this. Na ikiharibika iwake, wanawakishia moto mama zao, baba zao, sister zao, ndugu zao. So Let in future, but also don't forget the first day or 2 days they went very well, so in a gentle manner. But tunaona kuliwekwa watu wengine mikora, wana nguo za raia na mabunduki, hao ndio wanaagitate kushoot watu. And it is my request, my prayer to the president, in future such a character wanaenda kwa kujifanya ni askari na wameenda kuua, wanaenda na nguo za raia. They should totally, if they belong to the force, wavae uniform na waonekane. Sasa hatujui ama ni mikora na ilitumwa na nani. So in future we resist that. As for majeshi to come in town, we say no. Peacefully. We don't like that. Sababu majeshi haijafika pahali ya majeshi. Na sasa wakati tunahitaji majeshi tutatoa wapi? Sababu wakiletwa wanafanywa civilian. Tutatoa majeshi wapi wakati tunahitaji majeshi? So our president, peacefully, prayerfully, we pray you to share of majeshi in the barracks. Let the police do. And you youth, don't beat the police. They are your brothers. They are your sisters. Don't be thieves. Don't be robbers. In Jesus' name.
Na mtazamaji, tukitoka katika kaunti hiyo ya Nakuru turudi tena hapa jijini Nairobi. Tunaelekea moja kwa moja katika hospitali ya Kenyatta alikokita kambi mwanahabari wetu Elena Ura, lakini kwa sasa tunafahamishwa kwamba madaktari wanataka kutoa taarifa kwa vyombo vya habari. Tusikize.
72, and the remaining are in the hospital, undergoing various treatments. Overnight, we operated 24 patients who are since recovering in various areas in the hospital. As we speak, there are about 8 of them undergoing surgeries at the moment, and we have about 23 who are waiting for additional procedures. We did what we call we prioritized those who needed more urgent procedures, and those who are not having very critical injuries are the ones who are waiting. Unfortunately, we received two people who bodies who were brought in dead, and we lost one patient who was undergoing treatment. We have a number of other patients who are admitted for simple injuries, soft tissue injuries, who are in various wards. For the range of injuries, they are all varied, from blunt trauma to a few gunshot wounds, particularly a majority of them are rubber, and a few, I think just about 6 live bullets. So we are also grateful that the hospital response was very impressive in terms of mobilization of the staffs, from the doctors to the nurses and every other support team, the blood transfusion services, imaging, availability of theaters. And going forward, for now, we are prioritizing those patients, the operating rooms to attend to those who are injured, so that we do not have long waiting times. In summary, that's where we are. We have sufficient supply so far from our emergency and disaster stores, and also from our usual hospital supplies. And we are grateful that the hospital has been able to cope with those who got injured fairly very well, for which we are grateful to the hospital administration and everyone who came in to support. So thank you very much for your time.
Daktari, just a question. All the patients received, are they the ones from the shooting incident that happened yesterday afternoon, or also you got other patients who came in late at night?
Yeah, like I said, Kenyatta being a referral hospital, we are going to receive patients directly from the scene of injury.
Then we continue to receive patients who are referred to us. They could be sent to another hospital and then they are referred here for various reasons. So we continue to receive patients, but we did get the influx of patients we had during the day were mainly from town, but overnight we did get a few more patients who came in, probably from Githurai, if from the records we have. But we do continue to get referrals because we are a referral hospital.
And we are expecting another day of demo tomorrow. Do you think you have enough personnel and beds to deal with this possible situation, or it will be difficult for you at some point?
As I said, as a hospital, we are prepared. We've activated our emergency and disaster response unit and teams. So we are ready to handle anything. But of course, we have other hospitals like KU. If we are overwhelmed, they could step in. But all in all, we are hoping that we shall not have another yesterday, tomorrow, or going forward. That is what we would really hope is the situation.
You said you received patients from Githurai late at night. Do you have an exact figure of how many people came in from Githurai yesterday? And my second question would be, we've had demonstrations before. Could this be one of maybe the few instances where, because yesterday all staff was on deck outside, to handle such a critical scenario with increased numbers?
First question, I think we got just about 15 more patients who came in at night. So not a huge number, but yeah, for this type of injuries, yesterday was significant, definitely, but we've had other significant influx of patients particularly from fire-related disasters. But for this type, yeah, this was a significant number.
Maybe have you managed to link up the victims to their relatives? Or how is the link up being done?
We have a desk that is handling that at the A&E and also the information center. So anyone who is can't trace their relatives can find information from those points. Our health information system, particularly for patients who are known, who are identified by name, is easy to trace. The problem is those who come in as unknown, because there are legal processes one must follow to identify those ones.
Just for clarity, you said 6 patients live gunshot wounds. So the ones who had rubber bullets, do we have the exact figures? And the ones who had suffered from tear gas canisters, do we have the exact figures?
For rubber bullets, we had, by the close of business, we had 20 of them. For tear gas canisters, it was difficult to have an exact number because they appear as blunt force trauma, and it's difficult to assign a number because there are many other things that can do that.
How many cases of unknowns do you have?
Not many. Actually, as of yesterday, it was just one patient. But if we do get referrals, that could go up.
Have authorities contacted you to try to find out if they can get access to some of the patients in order to start investigations or things like this?
For any legal or investigative issues, they would go through the office of the CEO and our legal office before they reach us. And so we'll wait for that. If that request comes in, it will be handled following the usual hospital procedures.
Maybe just for clarity, yesterday I was here when the patients were arriving, and if you could just break down a bit in terms of what happens during an accident and emergency period. The patients who were coming in were being given tags. What were the purposes of those tags? Were you keen to know whether they had identifications in their pockets, or is that procedure?
We have what we call a triage system. So those tags, if you are keen, you would have noticed they are color-coded. So it helps the medical personnel to know who to prioritize. And that's why I told you that there are patients who had to operate last night and others who are waiting today. Secondly, the numbering also does help us to keep tabs on who is who was, who is who, who is where, and also to know what numbers we are handling.
Do you have enough blood?
As usual, we can never have enough blood, although we did mobilize our blood transfusion unit to cater for the emergencies. But if there are donors out there, I would really appeal to them to help us with donations. Some patients will need repeat surgeries, particularly maybe those with who have things like fractures and the rest. So blood can never be enough, and would really appeal for those who can donate to continue doing so. Thank you very much.
Daktari, can you have an interview in Swahili?
Pardon?
Can we have the same brief in Swahili, please?
Na mtazamaji, ndio taarifa ambayo tunaipata moja kwa moja katika hospitali ya Kenyatta hapo kutoka kwa madaktari, na labda tu kuangazia mawili matatu ya kile ambacho ameweza kuzungumzia ni kwamba hapo jana waliweza kupokea majeruhi 165 na kati ya hao basi 24 waliweza kufanyiwa upasuaji hapo jana, 8 wanafanyiwa upasuaji hii leo na 23 wanasubiri kupatiwa mwelekeo wa utabibu ambao wataweza kufanyiwa. Na mtazamaji, pia vile vile ameweza kugusia kwamba miili miwili iliweza kufikishwa hapo jana ikiwa tayari shakata roho na mtu mmoja ameweza kufariki akipokea matibabu, na kusema kwamba majeruhi wengi waliweza kutolewa hapa mjini Nairobi, na pia vile vile mwendo wa jioni hivi ama usiku wakaweza kupokea wengine 15 kutoka eneo la Githurai. Na vile vile pia mtazamaji, wameweza kusihi kwamba wanahitaji usaidizi haswa wa damu. Kwa hivyo kama unajihisi na umeguswa roho, labda tu unaweza kufika katika hospitali hiyo ya Kenyatta ili kuweza kutoa usaidizi wa damu. Mtazamaji, tukiachana na hayo sasa tuelekee moja kwa moja katika kaunti ya Nyeri aliko mwanahabari wetu Margaret Kimathi. Kimathi, wananyeri wanasemaje? Hapo jana asubuhi tuliweza kushuhudia tu hali ya usalama, hali ya amani, lakini mwendo wa jioni kulikuwa vipi? Hebu tupatie taswira kamili.
Naam, nimesimama katika duka kuu la Sheni hapa kaunti ya Nyeri, duka ambalo liliweza kuvamiwa na waandamanaji na vijana hapo jana wakati wa maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024. Na kama vile mpiga picha wangu anaweza kuonyesha ni kwamba duka hili liliweza kupata uharibifu mkubwa sana, kwani vijana waliweza kutupa mawe huku ndani na wakaweza kuingia na kuiba vitu vya dhamana isiyojulikana kufikia sasa. Na naweza kuona kwamba eneo hili lina ulinzi mkubwa sana, kwani naona maafisa wa polisi wako kila mahali, kwani kuna tetesi kwamba kuna baadhi ya wakazi ama wale vijana wanaoweza kuchoma eneo hili. Kwa hivyo ulinzi mkubwa umeweza kuwekwa hapa na maafisa wa polisi kutoka hapa kaunti ya Nyeri. Na mavurugu ya jana tuliweza kuona kwamba watu watatu waliweza kuuawa baada ya kupigwa risasi, huku watu 18 wakiweza kuumia vibaya na wanaweza kupokea matibabu katika hospitali ya kuu ya hapa Nyeri. Na tuliweza kuona kwamba pia watu 52 waliweza kukamatwa na wataweza kufunguliwa mashtaka. Na tuliweza kuona kwamba maandamano haya yalianza tu kwa amani, yalianza eneo la saa 4 pale katika eneo la Whispers Park, na baadaye kufikia mwendo wa saa 8 tukaweza kuona kwamba vijana wameanza kurusha vurugu. Tukaweza kuona kwamba askari waliweza kutoa vitu za machozi ili kuweza kuwatawanya, lakini vijana wakaweza kujibu kwa kurusha mawe. Na ningependa tu kuonyesha ndani vile hali ilivyo.
Vile vijana waliweza kuingia hapa ndani na wakaweza kuvamia, wakaweza kuharibu mali ya mamilioni. Kama vile unavyoona chini kumetapakaa unga, kumetapakaa sukari, watu waliweza kuiba kila kitu wakaweza kubeba, na tuliweza kuona kwamba maafisa wa polisi waliweza kuja hapa wakaweza kujaribu tu kuwatawanya wakaazi, lakini hawakuweza. Kama vile unaweza kuona tu, hii ni unga ya ngano, vile watu waliweza kutapakasha, waliweza tu kuvuruga na kuweza kuiba mali. Waliweza kufanya haya kufuatia msimamo tu wa mbunge huyu wa Kenya, Wainaina Njoroge, aliweza kupiga kura akiweza kuunga mkono mswada wa fedha wa mwaka 2024, jambo ambalo liliweza kuwaghadhabisha wakazi wa hapa kaunti ya Nyeri, na wakaweza kufanya hivi, wakaweza kufanya uharibifu huu mkubwa. Na maafisa wa polisi wameweza kulinda eneo hili kuanzia jana kufikia leo, na pia wanaendelea kuleta ile tu ulinzi ili wakazi na pia waandamanaji wasiweze kuweza kuchoma eneo hilo. Na pia nitaendelea tu kukujuza mengi zaidi kuhusiana na uharibifu ambao uliweza kusababishwa na vijana hao, na tumeweza kuona kwamba pale nje pia vijana wameweza kusimama, hao askari wako ngangari kuleta tu, kuangalia tu ili wakaweze kuleta tu ulinzi katika eneo hilo. Kama picha ambazo unaweza kuona moja kwa moja, hili ni eneo, ni duka kuu la Sheni, duka ambalo lilikuwa vizuri kabisa, lakini wakazi na pia waandamanaji waliweza kuingia hapa na wakaweza kuharibu mali ya mamilioni. Na kufikia sasa mbunge huyu hajaweza kuzungumza, na pia tumejaribu kuzungumza na management ya hapa, lakini hawajaweza kutueleza ni pengine ni hasara ya pesa ngapi ambazo waliweza kupata. Na ni haya tu kufikia sasa, mengi zaidi tutaweza kufahamisha hapo baadaye. Kwako studio.
Naam, asante sana Margaret Kimathi hapo akitujuza mengi tu kuhusiana na kilichojiri katika eneo hilo la Nyeri. Na mtazamaji, kama ulivyoona ni kwamba maduka pale yaliweza kuvamiwa na mali pia ikaweza kuporwa. Kukujuza tu ni kwamba maandamano haya yaliweza kufanyika katika kaunti 34 na ni mengi tu ambayo yaliweza kushuhudiwa. Mtazamaji, baadaye tutakuwa tunakujuza mengi tu kuhusiana na sehemu tofauti ambazo ziliweza kuporwa, lakini pia kulikuwa na uharibifu mkubwa hapa jijini Nairobi ambapo maduka mengi yalivunjwa na kuporwa kama jumba la Uganda House. Hebu sasa tumsikize wakili Danstan Omari akizungumza kuhusu uharibifu huo.
Uganda House is owned by the government of Uganda. First floor houses the diplomatic consulate of Uganda. Under international law, this is a building that is supposed to be protected like any embassy worldwide. Why did the security apparatus decide not to provide security to the Ugandan embassy? How did that security lapse come into play? Is Uganda at war with the Kenya so that the Ugandan embassy can be attacked, can be burned? All the buildings that were burned belonged to either Kenyan government, the CDF, or members of parliament, or the county government. This is the only diplomatic embassy that was burned, that was razed down. This raises a very serious question about our relationship with Uganda. How this is going to come out, I don't know how we are going to deal with it.
Haya mtazamaji, ndio taarifa hapo tunaipata kuhusiana na jumba hilo la Uganda ambalo liliweza kuchomwa hapo jana. Lakini kwa sasa tunataka tuangazie zile picha kukupatia taswira kamili ya jinsi hali ilivyokuwa hapo jana na hata hii leo pale ambapo wanahabari wetu wameenda kuangazia. Na ni kukujuza tu kwamba mtazamaji, hapo jana maandamano yaliweza kung'oa nanga mwendo wa asubuhi, na ilipofika tu majira ya alasiri maandamano haya yakazidi kuchacha mno. Na nikukujuza tu kwamba zipo sehemu ambazo ziliweza kuathiriwa pakubwa, na sehemu moja mtazamaji ikiwa ni majengo ya bunge hapa jijini Nairobi, na ni sehemu ambapo waandamanaji waliweza kuchoma sehemu hiyo ya jengo la bunge, huku wabunge wakilazimika kutorokea katika ofisi zao Zilizoko Bunge Towers kupitia ile njia iliyoko chini ya ardhi. Mtazamaji, pia vile vile tuliona kwamba zipo baadhi ya nyumba ambazo zinamilikiwa na wabunge ziliweza kuchomwa, bila kusahau pia afisi ya gavana wa Nairobi Johnson Sakaja iliweza kuteketezwa na hata maduka kuweza kuteketezwa. Mtazamaji, mbunge wa Molo Kuria Kimani pia vile vile nyumba yake iliweza kuchomwa, huyu akiwa ni mwenyekiti wa kamati ya fedha katika bunge. Ndio taswira kamili, mtazamaji, ambao umeweza kuipata kutokana na picha hizo ambazo tumekuletea mbashara, picha zinazoashiria kilichojiri hapo jana katika maandamano hayo ya kupinga mswada wa fedha mwaka wa 2024. Na kwa sasa, mtazamaji, nataka tuelekee moja kwa moja hadi Pwani aliko mwanahabari wetu Kevin Mutai aendelee tu kutujuza mengi kuhusiana na kilichojiri hapo jana na pia kufikia sasa ni kipi ambacho hatujakifahamu. Kevin?
Na mtazamaji, hapa tuliko kwa sasa ni eneo la Tononoka ambako gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir amekuwa akiwahutubia wafanyikazi wa gatuzi la Mombasa, na tuliweza kumwona jana gavana Abdulswamad akiwa katika maeneo tofauti katikati mwa jiji la Mombasa akiweza tu kuzuru yale maeneo ambayo yaliweza kuathirika na maandamano ya hapo jana. Vilevile aliweza kufika katika hospitali ya Makadara pia kuwatembelea majeruhi wengine, baadhi yao walipokea majeraha ya risasi kutokana na maandamano ya hapo jana. Pengine gavana, moja kwa moja kwa NTV, tuelezee baada ya kutathmini hali jana, hali ilikuwa vipi?
It's sad ya kuwa polisi walitumia, it was, I would actually call it nothing short of excessive force, sababu kuna kijana aliuliwa, wengine 10 walikuwa wanapata matibabu. Nilienda kuwaona wote. Kuna wale ambao kwamba mmoja yani maisha yake tu, kwa sababu risasi ilimpiga na ikascrap hapa, mwingine iliingia hapa ikatoka kwa nyuma. I saw a lady ambaye kwamba alopigwa na risasi ya mguu, hata ukimwona you cannot I think ile kitu ambayo kwamba ni muhimu, tujaribu kidogo watu wapunguze hasira, ni muhimu sana. Hii ni nchi, kuna maisha ya watu, mamilioni ya watu ambao kwamba wako hapa. Kauli moja, stroke moja ya kalamu inaweza kuleta athari. And I think what is most important, na nimeizungumza hapa ndani, the president's handlers, wale ambao kwamba wenye kumzunguka rais ni lazima wamwambie ukweli. Kiswahili tuna msemo ya kuwa ni lazima mfalme yoyote awe na mtu kati yake, sio yule mwenye kumpigia gwaride saa zote, lakini ni lazima rais awe na mtu kati ya watu wake wenye kumwamini ambaye atakamwambia ya kwa kaniki, ama kwa lugha nyingine kikoi, kama kikoi cha mfalme ni kichafu ama kama kikoi cha mfalme kimekaa vibaya na kuna athari ya uchi kuonekana. Na kwa mtazamo wangu hii ndio ile ambayo kwamba rais hana. Wale ambao kwamba wamemzunguka wote ni wale wenye kuwa ni hewalla hewalla, yani kila kitu ni ndio ndio. Ni lazima hata kama kwa kando rais awe na watu ambao watamwambia hali vile ilivyo. Mtu hukumbukwa zaidi ya kuwa alikuwa na njia ya kusikiza. Mtu hukumbukwa zaidi ya kuwa alikuwa na njia ya kuwa ni mwenye kuonesha ule mkono kabla jambo jingine. Na hasira hatutoweza kuiendesha hii nchi. Naomba na nasihi, hasira hatuwezi kuiendesha hii nchi.
Kwa hivyo unachukulia vipi hotuba yake ambaye ama ujumbe wake alioeleza kwa taifa jana jioni?
Kwanza kumjua rais vile alivyo, without a doubt alikuwa na hasira, na ndio nikasema ya kwa wale ambao kwamba wako karibu naye ni lazima kuwe na mtu ambaye atakuwa na upeo wa kuweza kumwambia rais hapa sivyo. Watu walikuwa wamepoteza maisha na ni lazima tuweze kujiuliza. Kimtazamo wangu mimi, intelligence watakuwa ni wenye kujua zaidi, kwa sababu wenyewe wanasema ya kuwa hawa ni watu walikuwa wametumwa, lakini haijawahi kutokea vijana Kenya nzima kwa mara moja Na there is one common denominator. People are hungry, people are angry, vijana wako jobless. Leadership is dealing in hope. Uongozi unataka kuweza kunini, angalia wale watu wote wenye kumzingira rais. Ukiwa utaweza kuzungumza na watu kwa kiburi, uanze kuwatia vijana mori, kwa dharau wale vijana. What were you expecting? Everyone who's surrounding the president literally, instead of talking with the young people, was talking at them.
Gavana, ushawahi hudumu kama mbunge na bunge lishatia msumari jana, wamepitisha ule mswada. Kilichosalia sasa ni rais kuweza kutia saini, na ile hamaki ambayo iko kwa nchi kwa sasa, ungependa kumuuliza nini kiongozi wa taifa?
Rai ni kwa kwanza aweze kutuliza. Hakuna kiongozi anayeweza kuhukumiwa kwa ubaya kwa kusema ya kuwa alichukua siku kadhaa kuanza kutulia, nchi iweze kutulia, kisha sikiza ile hotuba jana. Pengine pia angelikuko ama pengine bado nafasi iko kuelezea ya kuwa nilisikia Wakenya wanazungumza habari ya hiki, nilifanya hivi, nilisikia Wakenya walizungumza habari ya hiki, nilifanya hivi. Talk with your people, not at the people. I think this is where we are getting it wrong. And mi nakwambia, nakupatia uhakikisho, yani Wakenya sisi ni watu ambao kwamba tunathamini ile utu, ile tabia yetu sisi kama Wakenya tunathamini ile utu. People want to be engaged. The young generation right now, these are people ambao kwamba who know everything, wanaona kile ambacho kwamba kinaendelea. And I'm repeating again, those surrounding the president, you're not helping the president by being arrogant to these young people. Munaanza kuwakejeli, kuwadharau, kufanya maneno. Listen to them. There's nothing wrong in listening.
Na pia gavana, tumeweza kushuhudia kulikuwa na uharibifu ambao uliweza kutokea katika baadhi ya sehemu hapa mjini Mombasa. Je, pengine umeweza kupokea ripoti na pia tuweze kupata kauli yako ikizingatiwa kwamba vijana hao bado wametishia kurejea barabarani kesho kuendelea na maandamano yao dhidi ya mswada huo wa fedha mwaka 2024?
Well, kwanza nimeona kwenye mitandao kama vile ulivyoona kwenye mitandao ya kwa vijana wanazungumza baada ya kurejea kesho, lakini katika Mombasa walikuja kwa ofisi yangu and I think they just needed someone to talk to. Walienda kwa assembly, walipita a number of county offices. I think the challenge that came in, na nashukuru walipofika kwangu niliwa convince ya kuwa there is no need for us kwenda kwa direction ile ya kwenda ile ya State House, wakaenda upande mwingine, lakini I think people looked at Bima Towers as a national office na wakawa ni wenye kutoa hasira zao. I would also plead with the young people, express yourselves without destroying property. Musiumizane. I am a proponent. Mimi mwenyewe, I've been on the streets many times. I'm proud. I've said this before. Ya kwa mimi mwenyewe I'm proud of the fact that the young people took it upon themselves kuingia katika mitaa. But let's refrain from also the same way we are telling government not to be angry but also to reason. We are telling young people ya kuwa burning and looting is not the direction to go. But I support the fact that everyone has a right kuweza kujinini.
Kibiashara iliweza kuathiri vipi kaunti Mombasa ikizingatiwa kwamba ni kaunti ambayo ina kithiri sana katika sekta ya utalii na hata sekta zingine muhimu za kukuza uchumi sio wa pwani, sio wa Mombasa, bali taifa nzima?
Well, hii hata haitoathiri Mombasa peke yake. I think this is something itaathiri Kenya nzima. The whole world right now is inatuangalia, dunia nzima. Sijui kama kuna any international media house ambao kwamba hawakuweza. Na yote narejelea tena ni kuwa tuchukue fursa kusikiza. Hamna, there is nothing wrong in taking a step back and saying that, you know what, where I am, I'm too close, I cannot vision. Macho yangu hayawezi kuangalia kwa sababu niko karibu sana, hebu niregee nyuma. Na ni take a break and take a whole other perspective. And narejelea tena, the president's handlers need to give him the right advice.
Na pengine gavana, la mwisho, tukiweza kupata kauli yako wewe binafsi kama kiongozi wa jimbo hili la Mombasa, kauli yako ni ipi hasa kutokana na mswada huu wa fedha mwaka 2024 na hii azma ya serikali ya kutaka kukusanya zaidi ya shilingi bilioni 300 za ushuru zaidi? Je, pengine unaona kama pengine kuna njia mbadala ya kuweza kuwafikia malengo yake kama serikali?
One is, I'll give an example of sisi ile kitu tulofanya sisi kama kaunti ya Mombasa. One, tulisema ya kwa maskini wanatumia tuktuk na wanatumia matatu. First thing tulifanya, tulipunguza ada ya tuktuk na matatu. Tukasema ya kwa wale ambao kwamba wenye kutumia magari ndio wenye kutumia barabara zaidi, so there was an increase katika ile ya private cars who are only 3% of the population. Tatu, tukaangalia tukasema ya kuwa what is the reason why people are not paying SBP? Tulipoipunguza ile SBP, we realize more people are actually paying. And another thing that we also did, tulirecruit hawa vijana wakawa wanazunguka na kufanya sensitization, and you realize ya kwa watu respond better, sio kwa kiboko, but they respond better to be told the reason as to why they need to be able to pay. Our SBP has been able to increase based on that and so forth. So my thinking is try and widen the tax bracket. Also, look at what the GDP is. Look at the rate of unemployment that is there. Mukiona sisi tunafanya program kama hii Mombasa Yangu, where I'm now taking casuals, 3,000 young people, and we are paying them from our own money. We're paying them from our own money is because you need to give these young people hope. So that ikiwa unafanya mid-term solutions, you're looking at long-term solutions, you can also come up with immediate solutions. Right now in our budget, ambao kwamba I'm hopeful the assembly itapitisha, we are looking at ways tutaweza vipi kuwapatia hawa vijana something kuweza kufanya. The young population are not the young population anymore. They're the current and future of this county and this country in general.
Kabla nikuachilie gavana, sasa kwa mwisho kabisa, ujumbe wako kwa vijana ama waandamanaji wanaotarajiwa kesho kufika mjini, na pengine kama kaunti inafanya nini hasa kwa wale waliojeruhiwa, ikizingatia kwamba pia maafisa wa polisi kuna baadhi yao ambao walipata majeraha?
Kwanza nimeenda hospitali mimi mwenyewe personally jana, nikawaona wale wagonjwa wote. We have given instructions ya kwa hakuna mtu ataweza kuchajiwa chochote, na nimepeana amri hata ile follow up ya baada ya hapo, for everything from the CT scans to the x-rays to the operations, kila kitu has been catered for by the county government. Si makosa yao ya kuwa wameweza kuajiriwa, walikuwa wanajaribu kuweza kujielezea kidemokrasia. Na narejelea tena, naomba tena, Kevin, as I'm winding up, nasihi and I'm pleading, a country cannot be governed with anger. And I'm asking the president handlers, listen to what people are talking about. Don't talk back at them, talk with them. When you try and argue with a whole generation that is equipped with information, that they're looking at you, looking at your levels of life, looking at your standards of life. Kisha mtu anajiangalia yeye mwenyewe, anaangalia pahali atakapokwenda, anaangalia ya kuwa the true meaning and the word of the hustling, that ni mimi nikitoka hapa, I have to look for something, and you try and speak down to these young people. Don't do that. Engage people, talk to people. It is high time someone tells the king where his clock is dirty. It is high time those who are close to the king need to be able to tell him that he needs to adjust his sitting position as well. Be peaceful. Be peaceful. Tusiwe ni ambao kwamba tutakuwa ni wenye kuharibu mali ya watu wala nini. At any given time. Hasira, hakuna decision yoyote katika dunia hii kibinadamu, whether you're a leader or not a leader, there is no decision that has made sense when you're angry.
Asante sana. Ndiye kauli yake gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir. Ameweza kutoa ujumbe kwa vijana hapo kesho watakapofika kwa maandamano yao, kama walivyodai hapo jana, ni kwamba wawe ni wenye kutuliza amani, na vilevile akitoa wito kwa Rais Uhuru Kenyatta, samahani, kwa Rais William Ruto kuweza kuchukua nafasi na kuwasikiza ama kusikiza malalamishi ya vijana hao. Kwa hivyo kwa sasa ni hayo Frida, pengine tutaendelea kuzuru maeneo tofauti Changamwe, Kisauni, na vilevile tutazungumza na vijana katika maeneo hayo ili kuweza kupata kauli yao kuhusu yanayoendelea hasa kutokana na mswada huu wa fedha mwaka 2024.
Naam, asante sana. Huyu ni mwanahabari wetu Kevin Mutai hapo akizungumza na gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir, ambaye vile vile ameweza kuwapongeza tu vijana kwa kujitokeza na kupaza sauti zao, lakini vile vile pia amewasihi vijana wawe na utulivu na hata pia kumsihi Rais William Ruto aweze tu kuwapatia sikio wananchi, asikize wanataka nini, na hata pia naye awe na utulivu na uvumilivu, akipeana pale ushauri kwamba kwa kila mfalme ni vyema kabisa kuwa na watu ambao wanakuzingira, watu ambao wanakukanya, watu ambao wanakujuza ni kipi ambacho kinaendelea bila kukuhadaa. Na mtazamaji, basi ndio taarifa ambayo tumepata kutoka kwake Gavana Abdulswamad Sharif Nassir huyo kutoka Mombasa. Na kwa sasa nataka nichukue mapumziko mafupi, nikirudi nitakuwa na kusomea taarifa ambayo imeweza kufika katika vyombo vyetu vya habari. Iko tayari nafahamishwa kutoka kwa spika wa bunge la kitaifa, huyu ni Bwana Moses Wetangula, na ndiyo taarifa hiyo basi inagusia kwamba Wetangula ameweza kusema hapo kwamba anawasifia tu vijana kwa kujitokeza na kupaza sauti zao, lakini pia vile vile najaribu tu kuisoma hapa kwa lugha ya Kimombo. Vile vile pia ameweza kukashifu kilichoendelea hapo jana katika majengo ya bunge na kusema kwamba kilichojitokeza pale ilikuwa ni kukosa heshima na pia kuonesha kwamba majengo ya bunge yaliweza kuharibiwa na swala hilo halitaweza kuchukuliwa kwa wepesi mno. Na pia vile vile wabunge wameweza kupitisha amri ya jeshi kushika doria. Na mtazamaji, ni taarifa ambayo nitakuwa nakusomea kwa upana na urefu baada ya mapumziko yetu mafupi. Kwa sasa tuelekee madukani.